Niko juu ya Manchester United. Niko juu ya Manchester United. Mulidhani mnaenda wapi? Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ndo huyu mimi sasa. Ndo huyu. Niko juu yake. Na nyamba ananusa. Na nyamba ananusa. Ndo huyu mimi. Niweke.
Masagara. Masagara Nairobi unajaribu hii kitu bwana.
Chelsea wameharibu mambo. Hatukuelewana hivi hii weekend kuwe hivi. Hii weekend anyway kila mtu amewin kwao. Hataki kusema ati oh tuliambia kila mtu kama unaweza win kwenu ni sawa. Manchester walipiga mtu kwao. Tuko dingli. Arsenal wakapiga West Ham tuko di.
Udingli.
Chelsea 2-1. Sasa kama Chelsea wamewin, haina shida, mimi sina shida.
2-1.
Tulisema kila mtu awin game zake, lakini wametuharibia weekend. Weekend imekaa mbaya. Weekend ijabamba. Inabaki timu nyingine inachekelewa. Inabaki timu nyingine inachekelewa. Hii Chelsea wana win, Arsenal wana win. Mje timu Manchester United lazima inge win. Lakini sasa Arsenal na Chelsea mmetuharibia. Hii mmetuharibia hii, hatuwezi chukua hii result. Hii result tumekataa. Lakini ni sawa. Chelsea ndio wana win hii. Next wapigwe, lakini sasa mimi nahurumia Liverpool. Mimi nahurumia Liverpool. Sasa watawin siku gani? Juu next nasikia wako na the mighty Manchester United. Watawin siku gani? Itakaa kwao. Oh.
Estevao Willian, Estevao Willian wewe, ati Man U lale juu yetu, walale juu ya nani? Hii Liverpool ni watoto. Liverpool ni watoto. Timu za relegation huwa hatupigi, tunataka hawa mabingwa hawa. Hawa wenye ligi, hawa wenye ligi ndio tunataka. Estevao amepigiwa simu akiwa bench, akaambiwa Man U iko juu yako, changamka. Ni kushanda tu. Umeona Cucurella? Umeona Cucurella? Assist inaletwa hivi. Estevao akikumbuka Man U kwa table, anamaliza kazi bwana. Man U walale juu ya nani? Man U walale juu ya nani? Inaitwa Chelsea, the mighty and famous world champions. Wewe kupigwa labda ngeta bwana.
Tuliwaambia hapa ni Stamford Bridge wewe. Hapa ni Stamford Bridge. Hapa utoi. Unaona vitu tunafanya? Hapa utoi point wewe. Hapa ni Stamford Bridge. Caicedo. Goal! Goal! Caicedo!
Nani hajaona bao ya Caicedo? Nani hajaona bao ya Caicedo? Na kama hujaona, kuja nikuonyeshe juu. Hii bao tunaweka pale archives. Tumesema iwekwe pale archives. Tuione wiki mzima hivi, nikipita tu hivi hata Thika Road. Ukipita hivi ni bao ya Caicedo. Kama hujaona hiyo bao, that has to be the goal of the month. Bao ya Caicedo, Moisés Caicedo. Huyu kijana hakuji kucheza. Mnamfananishanga na kina Gravenberch. Wewe hiyo mchezo muache. This is the best midfielder in the EPL right now. Tokeni hapa. Tumeshinda. Acha tukuje second half.
Tamla bana, Tamla ni nini? Mbona umejaa? Mbona umejaa ndugu? Ndugu ni nini ndugu?
Ah, si ni Liverpool. Ah, Liverpool tulikuwa tumeelewana hivi mambo gani hii sasa? Tulikuwa tumeelewana hivi mambo gani hii sasa? Tulikuwa tumeelewana uwe hii Chelsea. Sasa hii ni mambo gani hii? Sasa nitapita wapi njia? Nitapeka wapi uso yangu sasa? Nitaweka wapi uso yangu? Ah, mimi nimejaa. Liverpool tulikuwa tumeelewana uwe hii Chelsea. Sasa hii wanataka kuuana hapa. Wanataka kuniua hapa Chelsea. Sasa nitapita wapi manze? Nitapita wapi? Ah, Liverpool hata nyinyi mngetuambia. Mngetuambia Liverpool ilikuwa hivi mnasaidia Chelsea. Mambo gani hii? Game ilikuwa poa, mambo gani hii Liverpool? Game ilikuwa poa.
Hey, hey. Maadui hawaamini. Hawaamini. Maadui hawaamini.
Wakaze, wakaze, wakaze.
Hawaamini.
Caicedo anazaba bao la tatu msikilizaji. Halo VAR. Joao Pedro anaongeza ya sita msikilizaji. Bwana hapa ni Stamford. Hapa huwa patoki. Toka nje tuende tuwatch mpira. Usiongeze uoga na watu. Hii Liverpool ni mdomo tu. Toka nje wewe fan wa Chelsea, tuende tuwatch mpira. Ati halo. Joao Pedro anaongeza bao la sita msikilizaji. Hapa ni darajani hapa.
Hapa huwa patoki. Kama hata Chelsea ya Graham Potter hawakutoa hapa Stamford, watatoa na hii ya Maresca hii. Hii yenye inapiga mpaka Club World Cup inabeba. Bwana, hatuwezi pigwa na hii Liverpool. Tutakuwa wapi? Tukutane Alfakir. Watu wangu wa Chelsea, mnipate Alfakir tuue hii timu mapema. Hati nyonyo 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 nyonyo. Joao Pedro anazaba bao la sita. Wewe, hii Liverpool ni kuua mapema. Sisi kama Chelsea, timu ni moja manze. Wewe, tukutane Alfakir. Tukutane Alfakir, tuue hii Liverpool pole pole, taratibu. Joao Pedro, Caicedo. Wewe, kupigwa labda ngeta bwana.
Hatujaipigwa na Liverpool Stamford Bridge hata mkiwauliza.
Liverpool versus Chelsea pale Stamford Bridge.
Yeah. Yeah.
Hiyo game yenyewe unadhani itakuwaje?
Chelsea tutashinda.
Ehe.
Sisi kama hatujaipigwa na Liverpool Stamford Bridge hata mkiwauliza.
Ehe.
Yeah, ni kitambo sana wametupiga hapo Stamford Bridge. So tukienda pale sisi kama wana Blues ni 3-1, 4-0.
Yes. Ehe.
Yeah, so juu tukiangalia pale Liverpool pia leo ako na injury ya Alisson.
Yes.
So pale ni inaitwa mtaro mfereji.
Hakuna mtaro pale. Kijana ule mbaya sana, Mama Philip ni mzuri sana.
Leo nani Garnacho ni siku yake ni nga.
Eh.
Nga.
Uko sure?
Leo ndio siku ya Garnacho, si leo celebration ile ya kukaa hivi.
Eh.
Ile ya kukaa hivi,
So in 11 games Chelsea imepiga Liverpool mara moja, of which ilikuwa last season. Hiyo second leg ya last season, yeah? Do you think that Liverpool inaweza tena extend hii run?
So last season, hizo season ambazo tumepigwa na Liverpool kulikuwa hakuna Enzo Maresca.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini sasa kuna Enzo Maresca.
Uh-huh.
So from now onwards we will be beating Liverpool mercilessly.
Eh.
Juu ni Enzo Maresca. Si Enzo Maresca ndiye amevunja hiyo rekodi akaanza kuwapiga season.
Yes. So if Chelsea beats Liverpool and Arsenal beats West Ham, automatically Arsenal itakuwa on top of the table for the first time in this season, yeah?
Yeah. Yeah.
Would you want Arsenal to be on top of the table?
Mimi sina shida na Arsenal.
Uh-huh. Mbona hauna shida na Arsenal?
Sina shida sababu najua si ikifika game week 32 anarudi na position yao. Si tunajua pale hawakai.
Eh.
Si unajua ndovu ni mzito huwa hakai kwa matawi sana.
So, uh-huh.
Anavunja tu matawi inarudi chini.
Uh-huh.
So mimi in fact I'm more worried than nini Wolves inaweza beba Premier League than Arsenal.
Eh.
Yeah, I'm more worried of Wolves. Sitaki hata Wolves wakuwe hapo juu.
Yes.
Imagine sitaki hata Manchester United wakuwe number 1. Sitaki hata West Ham wakuwe number 1.
Juu umesema wakiweza kuwa number 1 watabeba hiyo.
Watabeba hiyo kikombe, lakini kama ni Arsenal, same story, same season, next season.
Eh.
So ni zile series zenye tumezoea. So sishtuki na mimi nataka akae hapo juu. Sisi ndio tutampanga, sisi ndio tutamtoa hapo juu after international break.
Sawa, tupatane full.
Wa Premier League. Hii ndio weekend ya mwisho, alafu tuende international break. Na watu wamekuwa wakinisumbua na niuliza, ati hii weekend tunaochia ball wapi? Si ni hapa Anka Address. Mnakuja hapa Anka Address, mna watch ball hapa, tunasherehekea pamoja. Anyway, Liverpool, msifike hata Stamford Bridge. Juu leo tumetenga mvua ya mabao. Sisi kama Chelsea tumeboeka sana, tumekuwa tukiconserve mabao zetu. Hii leo ndio tunaenda kuziangusha pale Stamford Bridge.
Ati oh, World Champions hawezi piga Liverpool. Hiyo ni nini tumepiga? Hiyo si ni Liverpool tumepiga. Anyway, tunataka kuambia hivi. Mlisema ati FIFA Club World Cup ilishindwa na Chelsea juu Liverpool hawakuwa. Sasa hii tumewaonyesha hata wangekuwa huko si tungewapiga. Si tungewapiga bado. Anyway, tunataka kuambia sisi hatungekubali kulala chini ya Man U. Hatungekubali kulala chini ya Man U. Leo tuko juu bana.
Msidanganywe na watu ati Brighton ilitupiga pale Stamford Bridge, kwa hivyo Liverpool pia watatupiga. Brighton ni ndugu, Brighton ni team B yetu. Kwa hivyo Liverpool ukikuja pale darajani, pale ni kichapo, hakuna kitu. Kupiga Chelsea Stamford Bridge, maybe utupigie story, usiulize Benfica. Benfica alikuja kuokota nini pale? Anyway, mimi nataka kuambia kitu moja wanangu wa Chelsea. Muende muwatch hii game juu hii leo hii. Hii leo hii Liverpool tunamshukisha na sisi ndio hii Premier League tunapanga watu. Liverpool leo tunamshukisha namba 2, Arsenal tunapandisha namba juu. Sisi ni Chelsea wewe. Sisi ni Chelsea, hakuna timu inaweza kutupanga. Ni sisi ndio tunapanga watu.
Manchester United na Arsenal wameshinda. Alafu tufanye nini? Tuingie forex ama tukafanya nini? Anyway, tunajua nyinyi wote mnataka kukazia hii timu kubwa, World Champions Chelsea, mkuje mkazie. Lakini mjue hii Liverpool tunaipiga bana. Hii Liverpool tunaua asubuhi. Mkuje mkaze, mkuje mkaze. Juu kwa sababu mkitoka hapo mnaenda hospitali bana. Leo sisi kama World Champions Chelsea tunawakaribisha Liverpool hapa Stamford Bridge. Na tumesikia hapo mkisema ati yo Chelsea walishinda hii FIFA Club World Cup, sijui kwa sababu akina Liverpool hawakuwa. Leo ndio tunawaonyesha hawa magadhea hata wangekuwa huko FIFA Club World Cup, hakuna mahali wangeenda, hata tungepatana nao hakuna kikombe wangeinua. Hata hiyo kikombe wameinua last season, hiyo ya EPL wameinua ni kwa sababu sisi World Champions hatukuwa na haja na hiyo kikombe. Sisi tulikuwa tunataka kikombe mpya. Anyway, tupatane darajani nyinyi Liverpool. Na muweke Liverpool kwa maombi, muweke kwa maombi juu wanaokota mkono bana.
Leo ndio ile siku ya mkono.
Yes.
Garnacho anafunga hat-trick yake tamu sana.
Chelsea is going to take on Liverpool pale Stamford Bridge.
Yes.
What should we expect from this game?
Unajua saa hii tumesikia speculation, sijui oh, hii FIFA Club World Cup yenye sisi kama World Champions tulishinda. Ati Champions of England hawakuwa, sijui Champions of wapi hawakuwa.
Yeah.
Tunataka tupige hii Liverpool ndio tuonyeshe hata wao wangekuwa kwa hiyo FIFA Club World Cup hakuna mahali wangeenda.
Yeah.
Then Barcelona tunaigoja bado. Si ndio hao walikuwa Champions of La Liga, sijui Spain. Watatupata bado hapa Stamford Bridge.
So in short, hii game ya Liverpool na Chelsea, what should we expect? Like ni nini what are your main talking points?
My main talking point ni kumaanisha hata wangekuwa hiyo FIFA Club World Cup hawangeinua juu wao ati ni Champions of England.
Sasa tuko hapa sasa, waambie sasa ni nini?
Tunawapiga. Liverpool should be ready. Now you should put Liverpool to your prayers. Kwa sababu leo wanaokota mkono.
Umesema mkono inatoka pale Stamford Bridge.
Leo ndio ile siku ya mkono.
Yes.
Garnacho anafunga hat-trick yake tamu sana.
Kila mtu anasema Garnacho, Garnacho, Garnacho. Do you think Garnacho can now perform well?
Si wewe hukuona hiyo bao ya Benfica venye alifunga bao tamu?
Yeah, alifunga ama alifungiwa?
Alifunga bao tamu sana. Mimi hata sijaiona nini bao inafungwa hivyo. Anafungia huko. Kwa line hivi. Ai, mnoma sana huyo.
So if Chelsea beats Liverpool and Arsenal beats West Ham, automatically Arsenal will be on top of the table for the very first time this season.
Yes. Yes. Yes.
Would you want Arsenal to be on top of the table?
We don't care whether they become on top of the table. We know their number. And this time even their number itakuwa competitive. Hiyo namba wameshinda kuishi hapo.
Umesema sana anaweza kuwa number 2.
This we don't care. Sisi hata wapige hiyo West Ham waipige bao ngapi?
Yes.
Waingie hapo number 1. Sisi juu tunajua tutapiga hii Liverpool.
Yes.
Tunajua namba ya Arsenal at the end of it. Lakini hata this time hiyo namba yao ni ngumu.
Yeah.
Yes.
The big rivals leo wanacheza wote the same day.
Yes.
Arsenal, Man United and Chelsea.
Yes.
Ni timu gani ungetaka leo ikuwe surprised?
Mimi kitu yenye nasema ni mtu ashinde game yake. Mimi hata I won't concentrate with others. I will be concentrating with my team, champions.
Yes.
Juu unajua sisi ndio tutawa surprise hivyo mnafikiria ati Liverpool itapiga Chelsea.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa.
So, you want to tell me that Liverpool has lost 3 games in a row? 3 losses consecutive. They lost against Crystal Palace, lost against Galatasaray. Now they've lost against Chelsea. Unbelievable. Unfreaking believable. Football is not a respecter of any team. Football, even if you are good, you always would find a team that is better than you on a different day. It doesn't matter whether you have an expensive squad, whether you have the best squad, whether you have an attacking squad better than any other team. On a bad day, you meet a team and they take you down. Arne Slot, the pressure is on him now. Last season, Arne Slot was able to win the Premier League because he had a very, very complete squad, a squad that he inherited from Klopp. Right? This season, he has brought in a couple of very, very good quality players, but they have not yet clicked. And now he's getting the Premier League pressure, the pressure that comes in with the Premier League. This is pressure that managers have faced. Now he has started getting it. In fact, 3 games in a row. When last did you see Liverpool lose 3 games in a row? Now it's getting to him. And now, as we are getting to the international break, Liverpool has a very poor run after losing 3 games in a row. And yet, the fixture that Liverpool has got is crazy, is super crazy. They have got, they're going to be facing Manchester United when they come from the international break. They will be facing Frankfurt, Brentford away, Crystal Palace on the EFL Cup, Aston Villa, Real Madrid, Manchester City, Nottingham Forest. Crazy. Pressure is on them now. And if, in fact, if there's a team that needed this international break now, more than ever, it is this Liverpool. They need to go back and regroup and come back. And you ought to feel for them. Because to be honest, Liverpool looked like they were very, very, very good. They looked like they had a very super squad, a squad that will help them win everything. But anyway, it is football. Let's wait and see what comes in with the matches that are coming up ahead. It is what it is. As football for you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, pile up, pile up, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.